Ni muda wa kupeana zile tips za kimichezo, hivyo na kukaribisha wewe mwanamichezo mwenzangu ama mdau wa michezo, ili tuweze kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa moja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika channel yako hii pendwa ya habari za michezo na burudani, ambapo sisi kila siku na kila dakika basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani ili usipitwe na habari hiyo. Basi nakusihi subscribe ili ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo, kwa sababu utakuwa umesha subscribe. Ukisha subscribe unajisajili moja kwa moja na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utaweza kuipata moja kwa moja katika simu yako ya mkononi kupitia notification. Basi sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa tips ama kukupa taarifa ambazo wewe huenda huzijui, na kama unazijua basi uzijue kwa undani kabisa. Hivyo ili usipitwe na habari zetu, basi subscribe ili ujisajili moja kwa moja na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi kama notification. E bwana, kunako klabu ya Dar es Salaam Yanga African juu ya mchezaji wake Pacome Zouzoua ambaye inasemekana kwamba amegoma kusaini mkataba katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African, na mabosi kwa sasa wanahaha huku na kule wakisha kwamba wanambakisha Pacome Zouzoua katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African, huku vikiwepo virabu takribani vitatu vikivutiwa na huduma yake kuhakikisha kwamba vinapata saini yake kuelekea dirisha dogo la usajili la Januari. Mchezaji wa klabu ya Yanga ama klabu ya Dar es Salaam Yanga African Pacome Zouzoua, mkataba wake unaelekea ukingoni. Mpaka sasa imebaki miezi 6 tu. Viongozi wa Yanga wanapambana kumshawishi aongeze mkataba mpya, lakini mchezaji huyo amekuwa hayupo tayari ama hayupo tayari kusaini ama kuongeza mkataba katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo taarifa zinasema kwamba Pacome Zouzoua ama Pacome Zouzoua mpaka sasa hajakaa meza moja na mabosi wake kwa ajili ya kuongeza mkataba mpya, huku mkataba wake umebakiza miezi 6 tu, na hivyo anaruhusiwa kuondoka ama kuanza majadiliano na klabu nyingine ambayo itakuwa inamhitaji kwa muda hiyo. Hadi ni habari kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Inasemekana kwamba tayari kuna baadhi ya vilabu vimeanza kuongea na wasimamizi wa mchezaji huyo, yaani wakala wa Pacome Zouzoua kuongea na wasimamizi wa mchezaji huyo ambapo mpaka sasa ni Simba, Al Hilal ya Sudani pamoja na Orlando Pirates ya kutoka Afrika Kusini ni miongoni mwa vilabu vitatu ambavyo vinahitaji saini ya Pacome Zouzoua katika dirisha dogo la usajili, ambaye amebakisha miezi 6 tu kuondoka katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African, ambapo amegoma kuongeza mkataba mpya. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutoka Tanzania ndiyo inapewa nafasi kubwa ya kuinasa saini ya Pacome Zouzoua kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African, ambapo inasemekana habari za uhakika na za ndani kabisa zinasema kwamba uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba umemtega Pacome Zouzoua kwa dau nono kabisa ama donge nono la mshahara pamoja na fedha ya uhamisho, na hivyo ndo maana anaonekana kuwagomea mabosi wake hao wa Dar es Salaam Yanga African juu ya kusaini mkataba mpya akihitaji fedha nyingi, huku miamba wa Afrika Kusini Orlando Pirates pamoja na Al Hilal ya Sudani nao pia wameingia katika kinyang'anyiro hicho na klabu ya Simba kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya Pacome Zouzoua katika dirisha dogo la usajili. Simba ndiyo inaonekana ipo kipaumbele kuwa serious kabisa kuhitaji saini ya Pacome Zouzoua ambaye Simba wamemtega na donge nono na huenda wakamnasa katika dirisha dogo la usajili la Januari ambalo lafunguliwa Disemba 15 mpaka Januari 15. Hivyo Simba wapo serious kabisa na swala la Pacome Zouzoua kuondoka katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Afrikani na kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama nilivyokueleza hapo awali, mkataba wa Pacome Zouzoua umebakisha miezi 6 tu ambayo inamruhusu kuweza kufanya majadiliano na klabu nyingine ama kukaa meza moja na klabu nyingine kwa ajili ya makubaliano ya mkataba, na tayari ameshaanza kufanya hivyo, huku ikisemekana kwamba Simba wameshatuma wawakilishi kwa usimamizi wa Pacome Zouzoua ama wakala wa Pacome Zouzoua juu ya mteja wake kuhitajika katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Vile vile pia Al Hilal ya Sudani pamoja na Orlando Pirates kutoka pale Afrika Kusini nao wamevutiwa na huduma ya Pacome Zouzoua kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Basi hizi ni habari kutoka pale katika viunga vya Dar es Salaam Yanga African juu ya kiungo wao Ivory Coast Pacome Zouzoua kugomea mkataba, huku Simba wakionyesha mbio ama wakiwa serious kabisa na jambo hilo, wakisha kwamba wanaipata saini yake kuelekea dirisha dogo la usajili, ambapo mkataba wa Pacome Zouzoua umebakiza miezi 6 tu kutamatika katika viunga hivyo vya klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Kwa sasa anamalizia tu muda wake ili aweze kutafuta ustaarabu mwingine kwa ajili ya kutafuta changamoto zingine. Basi hii ni habari kutoka pale katika viunga vya Dar es Salaam Yanga African juu ya kiungo wao Ivory Coast Pacome Zouzoua kuhitajika na baadhi ya vilabu ambavyo Simba inasemekana wapo serious kweli kwa jambo hilo, kuhakikisha kwamba wanainasa saini ya kiungo mshambuliaji huyu ambaye ameonekana kuwa na ubora mkubwa na katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African, huku Al Hilal ya Sudani pamoja na Orlando Pirates kutoka Afrika Kusini nao pia wakiwania ama wakivizia saini ya Ivory Coast huyo Pacome Zouzoua, kiungo ambaye amejizorea umaarufu mkubwa katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Kama hujasubscribe basi nakuomba gusa neno subscribe ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo. Hapa ndipo unapata dondoo mbalimbali za kimichezo ambazo sisi kila siku kila saa tunadondosha habari mpya humu ndani, ili zisikupite habari hizo. Basi na kuomba subscribe na gusa alama ya kengele ili ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani. Leo nilikuletea tips kutoka katika viunga vya Dar es Salaam Yanga African juu ya kiungo wao mahiri Pacome Zouzoua kugomea kuongeza mkataba mpya, na huku takribani vilabu vitatu ikiwepo Simba, Al Hilal ya Sudani pamoja na Orlando Pirates kuhitaji huduma yake, na huku mkataba wake ukiwa umebakiza miezi 6 tu kuweza kutamatika katika viunga hivyo vya Dar es Salaam Yanga African. Hivyo mchezaji akishabakisha miezi 6 anaruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu yoyote ambayo inamhitaji. Hivyo Pacome Zouzoua kwa sasa yupo katika mazungumzo na klabu yoyote ambayo itamhitaji, basi atakwenda kukaa mezani. Basi hii ni habari kutoka pale katika viunga vya Dar es Salaam Yanga African ambapo vinamhusu Pacome Zouzoua ambaye amebakisha miezi 6 tu mkataba wake kumalizika katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African. Hivyo na kusiendelea tu kutufuatilia kwa habari moto moto za kimichezo na mwendelezo wa stori hii ya Pacome Zouzoua na Dar es Salaam Yanga African, nini ambacho kitaendelea, ama Simba Sport Club ambao wanaongoza mbio za kuiwania saini yake, je, wataipata saini ya Pacome Zouzoua ama ni Al Hilal ya Sudani ama ni miamba kutoka pale Afrika Kusini Orlando Pirates ambaye ataondoka ama ataondoka na mchezaji huyu Pacome Zouzoua? Ni jambo la kusubiri. Basi endelea kufuatilia channel hii kwa habari moto moto.